Takataka za plastiki, uchafu wa plastiki ni kero huko mtaani. Utakutana na chupa za plastiki za maji, utakutana na nailoni, zingine zinazagaazagaa tu mpaka zinafika kwenye kingo za mito, kwenye vyanzo vya maji. Lakini kuna watu ambao wameziona hizi ni fursa. Takataka ni fursa, huwa tunasema hivyo. Sasa kuna fursa katika takataka za plastiki. Hapa Arusha kuna kiwanda kinaitwa Maendeleo, Maendeleo Plastiki. Huyu ni mjasiriamali ambaye alikuwa mlinzi kule Kenya, alikuwa akilinda takataka. Amenipa hiyo story, alikuwa akilinda takataka, akaamua kurudi nchini kwake hapa Tanzania na kuanzisha kitu kama hicho.
Mwaka 1984 nimeenda Kenya, nikaanza kufanya hii kazi ya kulinda takataka isiibiwe Kenya. 2000 nikaamua kuja Tanzania, kuja kuifanya Tanzania. Nikaona ni fursa nzuri ya kusaidia jamii na kufanya usafi, kwani sasa hivi tunakusanya sio chini ya tani 200 kwa mwezi.
Leo tunakuonyesha fursa zilizopo kwenye takataka za plastiki na namna mjasiriamali huyu ambaye ametengeneza ajira kwa watu wengi sana anavyosaidia kuokoa mazingira yetu kwa kuzinunua hizi takataka, kuzichakata na kuziuza maeneo tofauti tofauti hapa nchini.
Plastiki kama chupa za maji na mifuko na nailoni, kwa siku moja naweza nikapata tukanunua kama sio chini ya tani 5. Kwa sababu tumeweka vituo. Ukienda Ngaramtoni kuna kituo changu, ukienda pale Murie kuna kituo changu, ukienda Usa Mererani kuna kituo changu, ambayo ndio huko ndio tunakusanya, ambayo tunatoa magari yetu tunaenda kuwasaidia wale wateja wetu waweze kuleta mpaka hapa. Kinachokuja kwa wingi ni chupa za maji. Kama kwa mfano hapa Arusha. Arusha yenyewe tunapata sasa hivi chupa za maji kwa sababu watu wanakunywa maji sana kwa sababu kuna jua kali. Na hata hii makarai tunazo ni nyingi sana. Mtu akidondosha chini inapasuka. Ikishapasuka inakuja kwetu. Na sisi kazi yetu ni kukusanya na kusaga na kusafirisha kupeleka kwenye viwanda ambao wanaenda kuongeza zamani. Kwa sababu mimi sijafikia hii hatua ya kuongeza zamani. So chini ya wateja kama 20 ambao tuko nao. Kwa hiyo unakosa hata, yani sisi tunakosa malighafi ya kuwauzia. Sababu wateja ni wengi sana, sio kama zamani tulipokuwa tunapeleka Kenya. Kwa hiyo nashukuru sana nchi yetu, mama yetu ameruhusu uwekezaji na wamekuja kwa kuwekeza kama Wachina, Wahindi na Wapalestina. Na wapelekea tu kishaja tu tani 10 na tani 20 kontena unapakilia. Kuna kontena iliyoko hapa tunataka kupakia sasa hivi iende. Inategemea kwamba ni kasi yetu sasa, kwa sababu kazi tulio nayo ngumu sana ni kwa ajili ya kuchambua.
Serikali inafanya jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba mazingira ya manispaa mbalimbali na miji yetu inakuwa safi kupitia wataalam kutoka katika halmashauri za manispaa, lakini pia kutoka katika Baraza la Taifa la Mazingira NEMC. Hebu tuwasikie wanasema nini kuhusiana na urejelezaji wa takataka za chupa za plastiki na madhara ya takataka za plastiki katika mazingira ni yapi?
Actually kwa jiji tunazalisha takriban tani 338 kwa ujumla za taka kwa siku. Hizo ni taka zinazozalishwa. Asilimia 18 mpaka 20 za taka zinazozalishwa kwa siku ni plastiki. Kwa hiyo hopefully zile plastiki ambazo sio za colored kama hizi za energy zote zinachukuliwa. Japo hata sasa hivi hizi za colored kwa maana kwamba za energy pia zinachukuliwa. Kwa hiyo almost hizo asilimia 18 za plastiki zinazozalishwa kwa siku huwa zinakuwa sorted.
Athari za plastiki kwenye mazingira ziko katika mifumo mbalimbali, kwa sababu kwenye mazingira kwanza zinaathiri mazingira yenyewe, lakini pia kuna afya ya binadamu. Kwa hiyo kwenye mazingira kwanza, athari ya kwanza ni kuathiri viumbe hai wenyewe. Na tunapoongelea plastiki tunaongelea mifumo aina zote za plastiki. Kwa hivyo wakati mwingine kama ni plastiki zile ambazo ni malighafi ambayo ni laini ya plastiki, imeonekana pia hadi kunyonga viumbe hai kama ndege au kule baharini, wanyama wa baharini, viumbe wa baharini wamekutwa pia wamenyongwa na bidhaa zinazotokana na plastiki. Lakini pia ni uharibifu kwenye udongo. Zinapokuwa kule kwenye udongo, wakati mwingine zinazuia mzunguko sahihi wa hewa kwenye udongo, au pia madhara mengine yanayotokana na plastiki kwenye udongo mwingine. Na baadhi ya plastiki huwa zina sumu, pia zinapelekea uwepo wa sumu kwenye udongo. Jitihada ya kwanza ambayo imeshafanyika tayari na serikali ni uwepo wa miongozo, sera, sheria, kanuni na miongozo mbalimbali. Kuna sera ya mazingira ya mwaka 2021, kuna sera ya uchumi wa bluu ya mwaka 2024, halafu vile vile kuna sheria ya mazingira namba 20 ya mwaka 2004 Au sura ya 191, na kuna miongozo chini ya NEMC, kuna miongozo na chini ya ofisi ya makamu wa rais ambaye ndio wizara mama kwa NEMC, kuna mkakati wa mkakati jumuishi wa kushughulikia masuala ya mazingira wa mwaka 2022 hadi 32. Lakini pia tuna kitu kinaitwa ajenda ya tafiti za mazingira ambayo iko chini ya NEMC. Kuna mkakati wa kitaifa jumuishi wa masuala ya upande wa bahari inaitwa NICEMS, National Integrated Coastal Environment Management Strategy, ambao ni mkakati jumuishi ambao unashughulikia masuala ya kusimamia masuala ya mazingira kwenye ukanda wa pwani na baharini. Kwa hivyo jitihada ya kwanza kwanza ni hii miongozo ambayo serikali imesha, maana tunapofanya kazi lazima kwanza tuwe na miongozo na ambayo tayari sera ipo, sheria imeshawekwa na Bunge, lakini kuna miongozo hii ambayo niliyoitaja na mingineyo mingi ambayo inahusika. Kwa hiyo jitihada ya kwanza ndio hiyo. Jitihada ya pili ni kudhibiti mazingira ya uchafuzi wa plastiki, mojawapo ikiwemo utafiti. Hivi sasa kama mnakumbuka, mifuko ya plastiki ilizuiwa, mifuko ile ya kubebea vibebeaji vile ilizuiwa, lakini ili kuweza kuwa na malighafi sahihi ya kutengeneza mifuko ya kubebea, baraza linafanya utafiti wa kuangalia malighafi ambayo inaweza kuoza. Itambulike kwamba moja ya tatizo linalotokana na plastiki ni kuchukua muda mrefu kuoza linapoingia kwenye mazingira. Ni kuchukua muda mrefu kuoza pale plastiki inapoingia kwenye mazingira. Je, tunafanyaje ili plastiki iweze kuoza? Kwa hiyo tunafanya utafiti wa kuangalia malighafi aina mbalimbali ambayo inaweza tukabaini kwamba hii inaweza kuwa kibebeo kizuri ambacho kinaoza. Halafu malighafi hiyo ishabainika sasa, watengenezaji wa mifuko mbalimbali watapewa fursa ya kuitumia ile malighafi kutengeneza mifuko ya kubebea. Kwa hiyo jitihada ya kwanza utafiti. Ya pili ni elimu. Ya tatu ni elimu, kwa sababu kwanza nilisema miongozo, ya pili nimesema utafiti, ya tatu sasa ni elimu. Elimu kwa umma, kwamba kila mwananchi, kila mdau kwa nafasi yake atumie nafasi alionayo kujaribu kusaidia katika kudhibiti uwepo wa plastiki kwenye mazingira. Na hiyo inafanyikaje? Ni pale wadau ambapo wanapozingatia kwa mfano ugawanyishaji. Taka ya plastiki aina hii ikae huku, nyumbani taka aina ya chakula ikae huku, ili iwe rahisi mwisho wa siku tunapozikusanya iwe rahisi kupeleka kila taka kwenye mkondo wake au kwenye mfumo wake na kuidhibiti katika mfumo wake. Kwa hiyo ya tatu ni elimu, lakini pia elimu hiyo pia inatolewa kupitia vyombo vya habari kama hivi tunapokutana na wadau katika vyombo mbalimbali ikiwemo maonyesho, vyombo vya habari, maonyesho ya kawaida, siku za Sabasaba, tunatoa elimu hiyo ili wadau waelewe namna ya kushughulika au kuisimamia plastiki kwa nafasi yao. Inapotokea kila mtu nafasi yake kwa nafasi yake, inatengeneza ile wanaita kwa Kiingereza multiply effect, inatengeneza ombwe kubwa, inatengeneza wigo mpana wa ushughulikiaji wa plastiki. Kwa hivyo ya tatu ni elimu. Ya nne ni jitihada mbalimbali za kusimamia mazingira popote. Lakini tano ni juhudi za moja kwa moja kwenda kuondoa plastiki kwenye mazingira. Na hivi karibuni baraza lilishirikiana na wadau mbalimbali akiwemo Benki ya Dunia katika kufanya utafiti kwenye eneo la bahari na kubaini namna ambavyo tunaweza kuondoa plastiki kwenye mazingira. Na utafiti ule au tathmini ile iliangalia zaidi gharama za uchafuzi unaotokana na plastiki, na andiko hilo lipo. Kwa hivyo hiyo ni jitihada ya moja kwa moja kwenye eneo au kwenye mazingira kule kuchukua plastiki, kwa mfano chupa ambayo imeshatumika, badala ya kuitengeneza upya kiwandani, tunachukua ile ambayo ilikuwa imeshatumika, halafu tukairudisha kiwandani, tukatumia malighafi ile tukairejelesha kuwa tu chupa mpya. Kwa hivyo badala ya kutengeneza malighafi mpya ya plastiki, tunatumia chupa ambayo imeshatumika, kwa mfano ya maji, tukaichukua ikiwa kiwandani inayeyushwa, alafu inatumika tena kutengeneza chupa nyingine. Hiyo inasaidia vipi? Kama tungetengeneza chupa mpya kiwanjani, tungekuwa tumeongeza idadi ya chupa zilizopo kwenye mazingira, lakini tunapochukua zile zilizopo kwenye mazingira tukarudi kwenye kiwanda tukayeyusha, alafu tukatengeneza chupa mpya, tumepunguza idadi ya chupa ambazo zinazokwenda kwenye mazingira. Urejelezaji unasaidia kama nilivyoeleza, umuhimu wake sasa ni kupunguza idadi au kuondoa kabisa idadi Ya plastiki zilizoko kwenye mazingira. Tunapunguza au kuondoa zile plastiki kwenye mazingira yenyewe, hivyo kuondoa zile athari ambazo mimi nimeshazisemea pale mwanzo.
Taka za plastiki zinazochambuliwa dampo na zingine zinazookotwa kwenye mazingira huuzwa kwa wadau wanaonunua taka hizo, mfano hapa Maendeleo.
Yaani naokota sehemu mbalimbali, naanzia humu humu tulipo huku kwetu, naenda mpaka huko Njiro, kote huko naokota. Naokota mabobo ya maji, kuna madumu ya mafuta ndo naokota na mifuko. Naweza nikapata hata 9,000, imeshuka sana 7,000. Kwa kweli nilikuwa nafanya kazi ya kibanda, lakini kaona kama hainilipi, ndo nikasema ni bora nifanye hii. Kipato kinanikizi kwa kutumia matumizi ya nyumbani kinatosha. Yaani mimi nawaambia watoke wafanye kazi, maana kama hii kazi ya mabobo ina hela, hauwezi kuteseka ukienda kuiokota. Unapata hela, unaenda unakizi mahitaji yako.
Zaidi ya tani 5 za takataka za chupa za plastiki zinakusanywa hapa, zinachakatwa, zinasambazwa maeneo tofauti tofauti hapa nchini. Taka hizi zingebaki mtaani zingekuwa ni kero, kwa sababu haziozi haraka, zingeenda kwenye vyanzo vya maji, zingeharibu mazingira yetu. Lakini kikubwa pia kupitia shughuli hii inayofanywa hapa, watu wengi sana wanapata ajira. Watu wanaokota huko mtaani, kuna vijana wako hapa, kuna kina mama wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hili zoezi linafanyika kama vile mteja ambavyo anahitaji.
Hapa tunapiga hizi nani takataka tunazisogeza kwenda kule mbele na tunaziweka kwenye mashine kwa ajili ya kukobolewa kutolewa lebo. Kabla ya hapo nilikuwa nipo shule nilipomaliza, kwa hiyo nikaamua nijiingize kwenye utafutaji. Namshukuru Mungu kinasaidia kinakizi. Shauri vijana waache kukaa mitaani, waje tufanye kazi. Ajira zipo. Naona kwamba hii kazi inakuwa hivi kwamba takataka ina faida. Kwa hata kama ikitokea mimi siku Mungu amesaidia, na kuna vitu ambavyo nimejifunza na mimi nitafanya.
Kazi hii kwa namna moja ama nyingine imenisaidia kwa kiwango kikubwa kwa kujikimu katika maisha yangu ya kila siku kuliko ile kipindi ambacho nilikuwa idle katika upambanaji, sababu imenifanya niwe busy jinsi na nikajifunza mambo mengi kupitia takataka, kwamba takataka ni mali kuliko ukae ukingojea, unaweza ukajiingiza mtaani kaa pale ambapo mambo hayaendi, kuliko utamani vitu vya watu, unaweza ukajiingiza ukaokota ukaleta rasilimali ukapata kipato cha siku, maisha yakasonga.
Nakutana na binti ambaye anafanya kazi hapa. Anajiita Superwoman.
Umeniambia ni superwoman.
Yeah, mimi niko superwoman.
Kwa nini unajiita superwoman?
Kwa sababu ni mpambanaji. Yeah. Kwa sababu nimeamua nisikae kama wasichana wengine walivyokaa, nisikae kuendekeza urembo, hapana. Natakiwa nifanye kazi. Unajua urembo bila kazi bado hujatimia. Urembo bila pesa bado hujatimia. Ndio maana imebidi nijitenge na vitu vingine, niwe busy kwa ajili ya kazi. Hata Instagram, WhatsApp inahitaji pesa. Maana bila pesa hujaweka bando. Bila pesa huwezi kuona wenzio katika mtandao. Kwa hiyo inabidi upambane uwe na pesa ndipo ingie Instagram. Watakaponiona baadaye niko smart, hawezi kujua nilikuwa nafanya nini mpaka nikakuwa smart. Sawa?
Kwa halali.
Kabisa. Sio ya kusubiri upige simu, hey, naomba vocha. Hapana. Kuwa na mpambanaji ili uweze kujinunulia vocha yako mwenyewe. Kuwa mpambanaji ili uweze kukitumia kitu chako kwa akili.
Ulikuwa wapi kabla ya kufika hapa? Tupe story yako kidogo.
No, nilikuwa nyumbani tu. Ndio nilikuwa nategemea wazazi. But nimeamua sasa kujitoa kwa sababu muda mwingi usiwe unakaa sana nyumbani. Hata wazazi na wenyewe kuna muda wanachoka. Kwa sababu kuna muda unahitaji mahitaji yako wewe binafsi na sio vyote wanaweza kukupatia. Kwa kuna muda inabidi ujiongeze wewe kama mwanamke, wewe kama mtoto wa kike na mwenye umri ambao tayari umeshakuwa matured. So inatakiwa ujitoe ili upambane, na ukipambana wazazi pia wanakukubali. Yeah.
Kipato chako sasa hivi kikoje?
So kama mwanzo nilivyokuwa sina kabisa. Kwa sasa nina kitu, so naweza kujivunia kutokana na kazi ninayoifanya.
Unajivunia nini mpaka sasa hivi?
Mambo mengi tu. Yako mengi ya kujivunia kutokana na kazi. Unajua mkono ambao hauna kitu ni tofauti na mkono wenye kitu. Kwa unapokuwa na kile kidogo na ukaweza kukimanage kupitia akili yako, unaweza ukafanya jambo kubwa kuliko na pale ambapo hauna kitu.
Unaifurahia kazi yako kutoka moyoni, hebu tuambie.
Yeah.
Iko real kutoka kwenye moyo. Yeah, ndio maana niko happy na kazi yangu. Unajua unapopenda kazi yako inatakiwa uifanye ukiwa na furaha, kazi inaenda. Lakini ukiifanya ukiwa kwenye moyo bado una fundo, hauwezi kufanikiwa wala huwezi kuona raha ya kazi. So I'm very happy. Ni kwamba watu wasikate tamaa na watu wasione kinyaa kazi. Unajua kazi hata kama iweje, kikubwa ni pesa. Hata kama unachafuka au chafuki takataka, unachafuka pesa. Kwa sababu ukimaliza kuchafuka sivyo utakavyoenda nyumbani. So inabidi wewe mwenyewe jitoe, usione mtu aibu. Kwa sababu hata ukimwonea mtu aibu hakuna anayekusaidia chochote. Yeah.
Kwa hiyo hapa kwa sasa hivi ndo kazi yako inaendelea hivyo?
Kazi yangu ndio inaendelea kama hivi, na chukua chupa ambazo ziko na label ndo natoa na pack kwenye mifuko kwa ajili ya kusagwa.
Kwa vijana wenzako ambao wanakutazama hivi sasa kupitia TBC1 unawaambiaje? Tanzania nzima inakutazama hivi sasa.
Mimi nawaambia wajitoe, watafutane. Maisha ni kutafuta na sio kutafutana. Yaani katika kutafutana sio watafutane kwa ajili ya mambo mengine, hapana. Watafutane kwa ajili ya kazi, watafutane kwa ajili ya maendeleo na wao.
Mfanyakazi mwingine hapa Maendeleo Plastic ni mtoto wa mmiliki wa Maendeleo. Yeye ni mhitimu wa shahada ya mahusiano ya umma, yaani public relation. Lakini baada ya kumaliza chuo, ameamua kuungana na baba yake katika biashara hii ya kununua taka za plastic.
Kwanza ni kama njia ya kurudisha kilichonisaidia mimi hadi kumaliza elimu yangu, kwa sababu yeye alikuwa anatumia hii fursa ya taka ngumu kwenye kunisomesha mimi. Kwa hiyo hadi kuja kupata hii elimu ambayo najivunia nayo ni njia mojawapo ya kurudisha. Nilikuwa nikitoka likizo huwa najishughulisha na kununua hizi taka ngumu ambayo baba alituonyesha njia na sisi kama wanae lazima tufuate. Kwa hiyo ikabidi tu niingie, maana ni ajira ambayo inanifanya kila siku kununua kitu ambacho nakihitaji, inaniongezea vitu vingine ambavyo navihitaji kwenye kutimiza malengo yangu ya kila siku.
Uwepo wa wadau wanaonunua taka za plastic kama Maendeleo umeleta mabadiliko kwenye maisha ya vijana na hata kwenye mazingira.
Kwanza imepunguza mtafaruku kwenye jamii, kwenye maeneo yanayozunguka kampuni, kwa sababu vijana waliopo karibu kwa kipindi cha nyuma walikuwa na sifa mbaya tuseme, kwa maana kwamba walikuwa wafanyi kazi, lakini kwa hii kampuni yetu ya Maendeleo Used Plastic and Company, yani Plastic and Limited, imeweza kuajiri vijana kwa wingi, ambapo ile mentality ya kukaa kwenye jamii na kwenye mageto tu labda nini na kufanya vitu ambavyo sivyo, muda mwingi wamekuwa wanatafuta hizi taka ngumu. Mfano hizi mifuko nini nailoni, afu wanazileta kwetu. Kwa hiyo sisi tukitoa kitu kidogo kama pay wa kitu alichokituletea, hivyo wanafanya vitu vingine ambavyo ni positive kwenye jamii inayozunguka, mfano kujiendeleza, hata wengine wameoa, wana watoto pia. Hiyo ni kama kitu ambacho tunajivunia nacho. Serikali tusaidie kuwaelimisha jamii kwamba watoe ile mentality ya kwamba waokota taka ngumu ni vichaa, machokora, sivyo, wanatafuta hela na ni ajira kama ajira zingine.
Kwa kusema ukweli ni kwamba kiwanda hiki kimenufaisha watu, sababu unakuta watu wamepata ajira hapa za kutosha. Pia ukiangalia swala la mazingira, yani kimechukua na ni kubwa sana kwa ajili ya mazingira, sababu badala labda watu wa kutupa taka huko, zile taka ambazo zinahitajika hapa wanaleta hapa, wanapata hela, watu wanapata ajira. Kwa hiyo kwa kweli watu wamenufaika sana na hiki kiwanda. Kabla ya hapo hali ilikuwa mbaya, sababu hata ukipita huko mtaani unakuta matakataka yamerushwa mtaroni, maplastiki, maviroba nini, mafuko ya plastiki haya. Lakini sasa tangu wameanzisha kiwanda hapa unakuta machupa haya, mabobo yananunuliwa, mafuko ya plastiki. Kwa hiyo hali ya mazingira kwa kweli mtaani huko imekuwa ni safi kabisa.
Tumefanya jambo letu la Murieti isijae. So kama unasafirisha tani 200 kwa mwezi, je, hebu piga kwa mwaka ni tani ngapi hiyo ingejaa pale? Ya tatu, vijana sasa hivi ukisikia, hujawahi tena kusikia kwamba vijana wanaiba. Sasa hivi ni vijana wanaingia barabarani, yani wewe ukitupa chochote kile unaingia, wanaokota wanaleta. Akishaleta tu hapa, yani sisi hapa mali ghafi ndio hiyo. Yani wale walokotai tunasema si ndio matajiri wetu. Na mimi hapa naitwa wale wanasema wananiita mimi ni tajiri wao. Kwa hiyo tumegawana, tumefanyaje? Kila mmoja ana nafasi yake. Kwa hiyo tumeajiri watu wengi sana.
Na hii kazi imefanya watu awe busy. Kwa mfano sasa kama wamama, badala akae nyumbani, akija hapa bado anapata ajira kutokana na hii malighafi. Anachambua, fanya akifika pale baadaye jioni amepata maziwa ya mtoto. Ukiangalia kwenye chupa za maji sasa hivi tunanunua shilingi 200 kwa kilo. Ukija kwenye nailoni tunanunua 150. Ukienda kwenye mifuko nanunua shilingi 200. Ukienda kwenye plastiki ngumu nanunua shilingi 500. Kwa hiyo kila plastiki imegawanyika na bei zake. Na tunapouza na sisi vile tu unapokwenda kununua mahindi Mbeya, jinsi ni lazima utafute kwamba ukija kufikisha Arusha utauza shilingi ngapi. Na sisi tunapiga hiyo, tukinunua 200 tunaingiza kwenye gharama za kusaga. Kwa mfano kama kwa mwezi natumia 1,500,000 umeme tu yenyewe, kwa sababu lazima haya itumike kwa kusaga na kubana. Kama ulivyoona sasa hivi pale nje, wale vijana wakija, umeona vilema mpaka sasa hivi hawataki kuombaomba, wanakuja, akifika kwa Maendeleo akishauza tu chupa zake za maji, naomba keshi yao. Kwa hiyo kazi hii, shida ya hii kazi inahitaji pesa ya saa ya wakati wote. Kwa hiyo lazima mimi niumize kichwa, nitapataje? Hao hao vibarua nitawalipaje? Kwanza serikali iniunge tu kwa mkono kwa kitu kimoja, nipate eneo pale Damburi. Pale Dambo nikipata eneo kama ile eka 5, hii shughuli yote nihamishie pale. Kwa hiyo ninachoomba tu serikali yangu tukufu anisaidie nipate eneo pale Dambo.
Katika masuala ya usimamizi wa taka, wataalamu wanasisitiza tuzingatie zile R tatu ambazo ni reduce, reuse na recycle. Hapa tunamaanisha kwamba tunatakiwa tupunguze kuzalisha takataka, kutupa taka ovyo, tunatakiwa tutumie tena, yani mfano kama umetumia plastiki, chupa plastiki unaweza ukaitumia tena. Lakini pia urejelezaji wa taka. Masuala ya urejelezaji wa taka yanasaidia sana sana kuzalisha ajira. Kwa mfano hapa tulipo Maendeleo Plastic, tumeona kwamba eneo hili ama kiwanda hiki kinanufaisha watu zaidi ya 60. Lakini pia kule dampo kuna watu wale ambao wanaokota zile takataka ambazo wanazitenganisha zile takataka. Zaidi ya 200 nimeelezwa wananufaika na masuala hayo ya urejelezaji wa taka, kuokota na kwenda kupeleka zile sehemu ambazo wanarejeleza taka. Nimeambiwa kuna watu ambao wamejenga nyumba, wana nyumba za kupanga, wanaendesha maisha yao. Pia kwa muda mfupi nikiwa hapa Maendeleo niliona watu wanaleta viroba vya takataka za plastiki. Anapima kiroba kile kinaweza ikawa na kilo 4, kilo 5, mwingine anakuja na kiroba kina kilo 10, na kwa bei kilo moja inaweza ikawa 300, 400, na wakati mwingine mpaka 700. Kwa hiyo mtu kama kaja na viroba vyake 10 pale, anaweza akafunga hata shilingi 10,000, shilingi 20,000 kwa siku. Empiga mahesabu 10,000 ama 20,000 kwa mwezi shilingi ngapi? 300,000 ama 600,000 kwa mwezi anaipata bure kabisa kwa kwenda kuokota takataka tu. Masuala ya kukaa mtaani na kulalamika wakati takataka ni mali tuache. Lakini kimazingira pia kuna faida tunazozipata kwa sababu hizi takataka zingekuwa zinabaki kule mtaani zinazagaa. Kwa hiyo tunafanya mazingira yetu kuwa safi, lakini pia madampo yanakuwa hayajai kwa sababu hizi takataka zinaenda zinarejelezwa, zinachakatwa alafu zinarejelezwa. Mazingira yetu na Tanzania ijayo, tuwajibike sasa.
Ewe baba, tuyatunze. Ewe mama, tuyatunze. Ewe kaka, tuyatunze mazingira. Ewe dada, tuyatunze. Shangazi, tuyatunze. Mjomba, tuyatunze mazingira. Dunia moja pekee, hatuna pa kwenda. Mazingira yetu yawe endelevu. Mazingira yangu nayatunza daima. Tanzania yangu naipenda sana. Tanzania ni yenyewe tu.
Kipindi hiki kimeandaliwa na Ofisi ya Makamu wa Rais,